Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Frank Mwakasisi, ni mtumishi wa Mungu nikiongea na wewe kutokea Chicago, Marekani. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii ya leo kuongea na Watanzania wenzangu ulimwenguni pote, wakiwemo viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali na watumishi wenzangu. Ujumbe wa leo ni tamko rasmi la kiroho kuifahamisha jumuiya ya Watanzania wa Kristo duniani pote hali halisi ya janga la virusi vya korona nchini Tanzania. Ujumbe wangu ni kuwapa tumaini wa Tanzania. Ujumbe ulikuwa utoke jana, lakini Roho wa Bwana akanishtua kupitia watumishi wake kuwa ujumbe ni mrefu, kwa hiyo mapokezi yake singekuwa mazuri, kwa sababu watu wana magrupu mengi ya WhatsApp na vitu vingi vya kuangalia au kusikiliza. Kutokana na uzito wa ujumbe, ikabidi leo nitoe kifupi chake kama vile trailer ya movie au kama vile wazungu wanasema executive summary. Ni ombi langu kuwa ukisikia hiki kifupisho cha ujumbe, Roho wa Mungu atakupa utulivu wa kusikia sehemu ya pili ya huu ujumbe ili upate ujumbe uliokamilika. Swali litakuwa, huyu mtumishi Mwakasisi ni nani kutuambia sisi chochote? Naomba kila mtu ajue kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu kwenye ile ngazi ya chini kabisa ile. Yaani tungekuwa jeshini ningesema mimi ni private. Mimi sina mavyeo yale. Mimi nimeshuka chini ili yeye aliye ndani ya ile hekalo la mwili wangu, yeye ndiye aongezeke na kushika hatamu. Yeye ndiye atakaongea na wewe kutumia kinywa cha mtumishi wake. Kazi yangu mimi ni kupiga baragumu, kupiga tarumbeta tu, ili Watanzania popote walipo wapokee ujumbe wa Bwana. Tulipokuwa na hali iliyotatanisha mwaka 2015 kabla ya uchaguzi, Mungu alinitumia kuanzisha Tanzania Global Prayer Movement, kwa kifupi TGPM, ambayo ni platform inayounganisha Watanzania duniani kote kuombea nchi yao. Na leo hii inakuja kwako kama mwenyekiti wa TGPM. Pia naomba ujue kuwa mimi naipenda sana nchi yangu. Moyo wangu uko Tanzania, hata kama kimakazi niko Chicago. Isingekuwa uwekezaji wa nchi yangu katika maisha yangu, isingekuwa Chicago. Hilo najua bila kigugumizi. Hilo ni deni langu la maisha. Njia pekee ya kulipa hilo deni ni kuipenda nchi yangu kwa moyo wangu wote na kuiombea nchi yangu kwa maombolezo, na hasa ninapopewa maono kama haya ya korona. Ni sifa ya kuwa mkereketo wa nchi yangu pekee inayonipa ujasiri wa kusema machache na wewe Mtanzania mwenzangu kuhusu yanayoendelea nchini hivi sasa. Pia naomba upokee ujumbe wangu kutumia moyo wako, ili haya machache nitakayosema upate muda wa kuyatafakari, ili Roho wa Bwana akupe mzigo wa kuendelea kuombea nchi yako. Naomba Mungu usipokee huu ujumbe kwa kutumia akili yako, au kama vile wazungu wanasema your intellect. Hapo ndipo mahali pa mahojiano, mahali pa majadiliano. Akili yako haitakupa muda wa kutafakari. Moja kwa moja utaanza kujiuliza, huyu ni nani? Kwa nini anasema hivi? Yeye anajua nini? Na mengineyo mengi. Hayo yote yatapoteza mapokezi mazuri ya ujumbe huu. Tuombe. Mungu Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Nasema asante kwa siku ya leo ambayo Mungu umenitumia mtumishi wako kusema na Watanzania wenzangu duniani kote. Mungu, fungua mioyo yao ili waweze kupokea huu ujumbe, ili kila mmoja, Bwana, aweze kutafakari na kufanyia kazi. Baba, nasema asante. Mimi natubu dhambi zangu, e Bwana, ili zisizuie upokeaji wa huo ujumbe. Baba, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen and amen. Ujumbe mzima una mambo muhimu manne, lakini jambo la pili mpaka la nne ni jitihada ya Roho Mtakatifu kutusaidia kutatua jambo la kwanza ambalo ndio kiini cha ujumbe mzima. Kwa hiyo ujumbe wa leo utasimamia jambo la kwanza. Namshukuru sana Mungu kwa kuwapa mzigo wa Tanzania duniani kote kuombea nchi yao. Namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuwaomba Tanzania tuombee nchi yetu kwa siku 3. Hilo agizo liliongeza uzito na umuhimu wa kuomba. Mungu anasema ameona watoto wake akiombea nchi yao, lakini anashangaa kuona vitu viwili. Cha kwanza, anaona kuna watu wengine wamekaa pembeni, hawana habari na kinachoendelea na wala hawana mzigo wa kuomba hata kidogo. Anashangaa inakuwaje? La pili, kwa wale wanaoomba, anashangaa kuona wengi bado wanachukulia maombi kimzaha au kiutani. Yaani wanaomba kwa mzaha, ni kama vile watu wasiojua sababu kwa nini wanaomba. Mungu anasema anachukia mzaha, kama vile anavyotuonya kwenye maandiko yake. Ukisoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, ni mstari mfupi tu, unasemaje? Heri yule ambaye hakuketi barazani pa wenye mizaha. Heri yule ambaye hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hiyo ikupe picha jinsi Mungu anavyochukia nini? Mizaha. Hawa wanaomba kwa mzaha. Mungu anasemaje? Anasema anaona mapungufu makubwa. Pungufu la kwanza, haoni unyenyekevu wowote. Pungufu la pili, haoni nia ya kutubu. Pungufu la tatu, haoni kiu cha kutafuta uso wake. Pungufu la nne, haoni watu kuacha zile njia zao mbaya. Narudia, Mungu anaona mapungufu kwa wale wanaoomba kwa mzaha. Sio kila mtu anaomba kwa mzaha, hapana. Kuna watu kweli wamezama na wana mzigo wa kuombea nchi yao. Lakini anasema kuna wale wanaomba kwa mzaha. Kwa hiyo mapungufu ni kuwa haoni unyenyekevu wowote, la kwanza hilo. Pili, haoni nia ya kutubu. Tatu, haoni kiu cha kutafuta uso wake. Na nne, haoni hao watu kuacha njia zao mbaya. Ambapo utakuta haya yote mapungufu ndiyo kama masharti ya kuomba ili Mungu aweze kujibu. Nilipoendelea kutafakari ujumbe mzito wa Mungu, ndipo nikajikuta niko kwenye mashua kubwa, au wazungu wanasema boat, ikielea baharini, lakini bado tukiwa ukingoni. Nikashangaa kuona hilo mashua limechongwa kwa sura ya ramani ya nchi. Hofu ikaniingia. Maana nini hapa? Nikamuuliza Roho Mtakatifu, hii ina maana gani? Mbona na nchi yangu hapa? Akasema ndio, hiyo ndio nchi yako, iko kwenye mashua. Nikauliza kitu gani kitatokea? Kwa nini kwenye mashua? Kitu gani kitatokea? Nikajibiwa kuwa kitakachotokea na hiyo mashua itategemea watakachofanya viongozi wa hiyo mashua, hilo boti, viongozi wake. Nikauliza kuhusu bahari kama itachafuka, kwa sababu ndio hofu yangu. Unajua bahari ikichafuka, itakuweje? Na pia nikauliza viongozi wa hii mashua inabidi wafanye nini ili kuondokana na shida yoyote. Sasa mpendo, haya majibu utayapata kwenye sehemu ya pili ya ujumbe. Baada ya kuona mashua lenye sura ya ramani ya nchi, nikakumbuka maono aliyotuonyesha Mungu mwezi wa pili mwaka 2015.
Yaliyonipa mzigo wa kuombea nchi mpaka na kuanzisha TGPM. Wakati huo maono alionyesha Roho wa Bwana ilikuwa ni nyoka aina ya chatu. Amemeza ramani ya Tanzania kuanzia huku chini Tunduru mpaka sasa wakati imepita Singida tayari. Kwa sasa inaelekea usawa wa Kigoma, Nzega, Moshi. Roho wa Bwana akasema nyoka huyo bado hajaweza kuimeza nchi yote na kuleta shida kubwa, kwa sababu kuna watu wanaomba. Kuna watu waliokuwa wanaomba. Sasa Mungu akaomba nianzishe huduma ya kuhamasisha watu kuombea nchi yao, na ndio kisa cha kuanzisha TGPM. Mungu anasema alifurahia maombi ya mwaka 2015, jinsi Watanzania walivyoomba duniani kote. Hakukuwa na mzaa. Akaishia kuondoa janga lililokuwepo wakati huo tukielekea kwenye uchaguzi, janga la umwagaji wa damu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ilikuwa damu imwagike. Lakini kwa kuondoa hilo janga hakukuwa na hata msukosuko hata moja nchi nzima, kati ya mtu na mtu au mtu na polisi. Huo ulikuwa ni muujiza mkubwa sana, kubwa sana. Mungu anasema janga la corona ni kubwa sana ukilinganisha na janga la umwagaji damu wa mwaka 2015. Sasa kinachomshangaza ni huo mzaha, ndio kinamshangaza. Mpendwa, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa miujiza na ni Mungu asiyeshindwa tunapoutafuta uso wake kwa bidii. Naomba nikutie moyo na kuwa na tumaini ndani ya Yesu. Kama nilivyosema, huu sio ujumbe wa kutiana hofu, ni ujumbe wa kuamshana kutoka kwenye usingizi wa kiroho, ili tufanye kazi, tusimame wote kama vile ilivyokuwa 2015, hii 2020 tusimame tena. Ukitaka kujua upana sasa wa huu ujumbe, basi naomba Mungu akupe utulivu usikilize sehemu ya pili ya ujumbe huu. Sitapenda uwe busy tena ndio usikilize nusu. Pata utulivu usikilize ujumbe wote. Kikubwa nini? Ni utulivu. Mungu ametoa maelezo ili kuelewa ujumbe huu kiundani zaidi na kujua la kufanya. Mungu akubariki sana. Amen. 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 Amen.